Kwamba Mungu anakaa mahali palipoinuka, lakini mahali patakatifu, lakini anakaa pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea. Toba ni vazi ambalo Mungu amewapa watu wake walivae ili wafanane na yeye. Kwa hiyo hatuwezi kufanana na Mungu tusipovaa vazi la toba. Hatuwezi kuishi katika uwepo wa Mungu tusipovaa vazi la toba. Ndio maana kwenye Agano la Kale kuna mazingira ambayo mwanadamu alikuwa hawezi kusogelea. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inatakiwa watu waliovikwa vazi fulani la toba. Kuhani alipokuwa anaingia kwenye ua wa ndani kutoa sadaka, alikuwa anafungiwa kamba. Alafu hiyo kamba, kumbuka milango imefungwa, alafu kamba inatolewa nje ya milango. Alafu kila saa inatikiswa hiyo kamba ili kuangalia kama je, yuko hai. Kwa hiyo na yeye anatikisa, anasema yeye niko hai. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawaruhusiwi kusogea watu wengine katika uwepo ule wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa mbali na wanadamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Yesu alivileta kwetu ni kuja kukiondoa kile kiambaza ambacho ilikuwa ni kuhani peke yake ndio anaruhusiwa kuingia patakatifu. Alikuja kuondoa hicho kiambaza. Wapi? Katika roho. Kwa hiyo sasa kuhani pia anaweza akawaingiza watu patakatifu pa patakatifu kupitia toba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha mambo haya kwamba kila wakati yanakaa ndani yako, utakatifu na unyenyekevu. Na nilikuambia utakatifu kwa lugha na fundisho sahihi, watu wengi hawana elimu ya kutosha juu ya utakatifu. Yaani mtu anafikiri asipokula tikiti moto ndio mtakatifu, asipotukana ndio mtakatifu, asipofanya sijui nini, asipoiba, asipozini ndio mtakatifu. Sikiliza, utakatifu unaanzia hapa na unakuja kuthibitika hapa. Inawezekana haufanyi vitu vibaya vyote, lakini wewe sio mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako kumejaa hila, kumejaa hukumu, kumejaa chuki, kumejaa ubinafsi, kumejaa mawazo mabaya. Kwa hiyo hayo mawazo mabaya yanaondoa utakatifu. Ukiwa na wazo lolote baya ndani yako, Mungu hakai, hawezi kukaa. Ndio maana kati ya mambo ambayo Yesu alikuwa anasisitiza, anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kinyume cha kupenda ni nini?
Kuchukia.
Eh?
Kuchukia.
Kuchukia. Sasa mtu yoyote ambaye chuki imo ndani yake, Mungu hawezi kukaa. Hawezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunachojitahidi kufanya kwenye mioyo yetu ni kuhakikisha kwamba chuki haikai karibu na sisi.
Amen.
Mitazamo isiwafanye muwe na ubinafsi, kwa sababu macho yako hayana ukweli juu ya ufalme wa Mungu, ila roho yako imebeba ukweli juu ya ufalme wa Mungu. Sema amina kubwa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.